Kwa sababu naona masaa ya, nataka nimuite Sheikh Adan atufungulie na dua, alafu baada ya hiyo tupate mwadhini, alafu pia tutaswali inshallah, alafu sasa tutaanza programu yetu ya leo. Nikikaribisha Sheikh wetu, Sheikh wa Imam wa Jamia Mosque, kwa wale mandugu zetu ama dada zetu ambaye hawana udhu, hapa tutatumia hapa tafadhali, ama Saidi atawaonyesha. Saidi yuko wapi? Utafuata Saidi mahali ya almara ya pitia hapa tafadhali. Haya, Sheikh Adan tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل أصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. عذاب عظيم. كفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. جزاكم الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. التي منزلة، فأسأل الله سبحانه الذي جمعني وإياكم في هذا الجمع المبارك أن يجعلني. Kwa viongozi wote ambaye wamehudhuria katika pahala hapa, natoa shukurani ya dhati kwa gavana yetu, kila wakati anatukumbuka sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na ahifadhi. Na pia ninakuwa na furaha ya tele, mara yangu ya kwanza ninakutana na Mheshimiwa Hassan Joho, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Huwa tunamwangalia katika TV, lakini leo tunaonana ana kwa ana. Karibu sana ndugu yetu Mheshimiwa Hassan Joho. Siku ya tatu katika 10 ya misho na kuwa 23 ya misho. Kwa hivyo inshallah, kitu cha msingi zaidi ni Waislamu kuburudika katika kuyatekeleza maagizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuyafanya kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuepuka gavana yetu kwa fikra, kwa maombi, kwa mwongozo, tushikamane sisi sote. Na pia kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia fursa